Man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kufunga Ramadhani akawa na imani Allah amemwamrisha hivyo na akataraji malipo kwa Allah, amekwisha samehewa madhambi. Sio fursa ya umri hiyo? Tuitumie vizuri fursa hii, tuondoe zile fikra za kiutamaduni tu kwamba utapika nini ule nini. Kula ni chochote. Nani alikwambia kufuturu lazima ule muhogo? Nani aliyesema lazima viazi? Kwanza futari wala sio kile chakula kikubwa unachopika. Kama futari ni kile unachoanza wakati wa jua kuzama. Kama ulikunywa maji ndio umekushafuturu na fadhila umebeba pale. Kwa kuwa tumezoea kuipokea Ramadhani kwa sura fulani ya kiutamaduni tu, utaona makumi mawili ya mwanzo watu wana nguvu ya kuingia misikitini, likifika kumi la mwisho wamechoka, ambalo ndani yake kuna ule ubora kuliko kitu chochote. Kwa hiyo tubadilishe mtindo kidogo. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi nyinyi mlioamini, kumefaradhishwa kwenu kufunga kama kulivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, huenda nyinyi kwa ibada hii mkifunga mkawa ni wenye kujikinga na matatizo, mkajikinga na adhabu ya Allah, mkawa wazuri. Baada ya hapo mmekwisha jikinga. Huenda mkifunga hii ibada hii, yani ibada hii baada ya ibada zile nyingine za kila siku, mkiifanya na hii mtazinduka, basi mtakuwa mmekaa vizuri, mmejikinga na matatizo. Allah ametoa hekima ya ibada yenyewe ya saumu, lakini kwa kuwa binadamu ni binadamu, mazoea ya kitu ukishakizoea sana kinakuwa kama ada fulani hivi. Ramadhani tumeizoea mno mpaka imekuwa mapokezi yake kuipokea, tunaipokea ada fulani tuliyoizoea. Ah, Ramadhani imekuja bwana. Ehe, ulijiandaaje kuipokea? Utakuta wako watu wameandaa mpira kwamba wakishafuturu wakishiba wakacheze. Wako watu wameandaa karata, wanakwambia tunapotezea wakati kidogo, saumu ikikushika unapotezea wakati kidogo, ada fulani yani. Shopping nzuri sana ya vyakula, kama vile ni mwezi wa kula sana. Itakuwa kuna taratibu za Ramadhani kwenye mandhari. Kumbe Ramadhani ilikuwa unatakiwa uipokee, umche Allah, la'allakum tattaquna, huenda mkajikinga na matatizo, mkajikinga na adhabu ya Allah. Mkajikingaje? Mkayaepuka mambo ya utata utata kwa kufuata mambo ya yakini mlioamrishwa, mkaepuka shirki, mkampwekesha Allah, mkawa na tauhidi vizuri, mkaepuka maasia, mkaelekea kwenye twaa kikweli kweli, mkaepuka kumdhania Allah vibaya, mkaendelea kumtafuta Allah, mumjue uzuri wake ili msimdhanie vibaya. Tuipokee Ramadhani kwa maana ibada fulani ambayo ni fursatul umri, fursa ya umri wa mtu. Ndani yake kuna Lailatul Qadri, ukiipata umepata ibada ya miezi 1000, bora kushinda miezi 1000. Fursa ya umri, miezi 1000, miaka 83, huna garantia ya kuishi. Kwa hiyo ni fursa ya umri. Hebu tuipokee Ramadhani kwa hisia za namna hiyo.
Elimika na Mahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.